Katika hali ya kusikitisha, baadhi ya wananchi bado hawana uelewa juu ya umuhimu wa kutunza mazingira katika majumba yao, hali inayohatarisha afya za wakazi wa maeneo ya jirani. KTV imetembelea maeneo ya Shauri Moyo ili kuangalia changamoto zinazokabili shehia hiyo, na wakazi katika maeneo haya wamelalamikia uwepo wa karo zinazotoa maji machafu kutoka majumbani na walikuwa na haya ya kusema.
Kweli hapa ni sehemu ya duka. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya maji yanavyotoka machafu, inakuwa haileti picha nzuri, kwa sababu hii ni sehemu ya watu wengi. Wateja wakija kama hivi, akiona uchafu inakuwa hafurahishwi na hali iliyopo. Haya maji machafu yanatokea kwa jirani hapa.
Na ushawahi kumfuata ukamweleza?
Kumfuata kila siku namfuata, lakini unajua watu wengine, kila mtu na tabia yake. Unaweza kumwambia mtu swala mara moja mara mbili, tena ikipita muda unaweza kumwachia tu tena. Mimi ni athiri kwa kweli hapa, inakuwa inapunguza wateja kutokana na mazingira yaliyopo hapa.
Watu wanamwaga maji ovyo, sababu watoto wanachezea. Na sasa hivi hali ya kipindupindu ndio hiyo imeshaingia. Athari kwa kweli kubwa, kwa sababu maradhi yakiingia hayachagui, hayachagui mie wala yule wala mtoto wala mtu mzima, yakiingia yameingia tu mtaani.
Naliona tutafanya nini? Wenyewe ndo Uswahilini.
Ha?
Wenyewe tu Uswahilini. Uswahilini kuna tabu.
Kwa hiyo tunakubali Uswahilini kuna tabu, ndo tufanyia. Wewe binafsi hili linakukera au halikukeri?
Mimi binafsi lanikera kwa sababu nikipita uchafu kama mimi siwezi, nitafanya itabidi nipite tu hivyo hivyo.
Lakini wewe jitihada zako sasa umechukua jitihada gani?
Jitihada tunachukua, maana nazidi kumwambia bwana fanya maarifa hapo nyuma, shimo lizidi kuwa refu, kwa sababu mtu akipita sio tabia nzuri. Sababu mtu anapita anakanyaga uchafu, kwa mengine mavi, mikojo umo umo. Jua haipendezi kwenye jamii, lakini ndo hatuna budi tu. Tutafanya nini?
Mie na karo yangu kwanza alonichimbia marehemu mume wangu, lakini nikaona watoto wangu wajukuu wangu hawakoshei pale penye ile karo ya mfereji. Nimechimba mashimo yangu hayo hapo nyuma, nimeyachimba kuwa vile vyombo atavokosha maji yale atokoshea yaingie ndani ya mashimo. Ndo mnaona hapa na dalili ya maji hapo.
Lakini je, wanaoyafanya haya hawajulikani? KTV imepita nyumba hadi nyumba ambazo zinatoa maji hayo machafu na kutaka kujua ni kwa nini wanafanya hivyo.
Na sasa wewe kama mama mwenye nyumba, hii hali haikukeri?
Inanikera maana ndo ipo njiani na wanaopita huwasikia wanasema.
Sasa wewe binafsi umechukua jitihada gani?
Mimi ndo nimemwambia tu, lakini kumwambia kwenyewe anasema tengeneza kwa mdomo tu. Ja mwenyewe itabidi nimuelezee tutengeneze. Kwa sababu tena ishakuwa hatua kubwa hii. Kwa kweli kweli tufunike makaro, maana ni athari kweli.
Wenyewe nyumba tumo sisi wenyewe tunakaa humo na watoto wetu wanaweka madufu yao humo humo ndani.
Hii tokea lini ipo hivi?
Hivi hikaro nini kwa hivi siku mbili hizi hizi tu
Sheha na naibu wake washawahi kupita, walikufikieni nyinyi?
tuliwadhifika, tukaambia watu watatengeneza,
Kwa hiyo ina muda gani sasa? Maana sheha kaniambia amepita muda kidogo.
ndio umepita kwa muda wao kidogo, ndio tumo matengenezo. Kama unavyojua binadamu anachokipata uweza ulivyokuwa huna uwezo wa kuile kubwa ya kutengeneza hikaro, utapoipata ile pesa ndio kuna kushana na huku watoto wanataka kula, lazima kesha upate kidogo kushanie kule.
Hata hivyo, tumezungumza na naibu sheha wa shehia Shauri Moyo ambaye yeye amesema kuwa tayari wamechukua juhudi za kuwafikia wananchi ili kuwaelimisha kuhusu usafi wa mazingira, lakini wengine wamefuata na wengine bado wanaendelea.
Kwa hiyo tunawataarifu, lakini majibu yaoni kama alivyokuambia labda uswahilini huku. Wao wanakuambia mambo ya uswahilini tu, lakini tunapita jitihada tunayo kupita mara kwa mara, kwa fupi, mara kwa mara tunapita na mara kwa mara tunapita, tunaweka vikao. Jambo la kwanza tunafahamisha kwamba usafi unatakiwa haraka kipindi cha kipindi tunacho hichi na cha mvua ni maradhi mengi. Kwa hivyo wananchi tujitahidini kuchimba makaro, utiririkaji wa maji huu hautakiwi. Ndio tunapita tunafahamisha hivyo. Wito wangu kwa jamii, tuzidishe usafi, kwa sababu hizi tope zinakera, sio mtu mmoja. Tunapita wengine wanaongea na viatu, wengine hawana viatu. Kwa kweli maradhi yenyewe utakuta wengine wanaharibu miguu, wengine watoto wanapita wanadondosha chakula wanakula, mle inakuwa ni uchafu, una nani hii unaathiri.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, unadhani hatua gani zichukuliwe dhidi ya watu ambao wamefumba masikio? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe.
KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.